Kuna hili ambalo nimelisikia kwa muda tu kidogo la hawa ndugu zetu wanaofanya hii biashara na nini, na mimi inaniathiri. Mimi nakaa mtaa mmoja na Mheshimiwa Mbogo pale mtaa wa Fisi, ndio kwetu pale kwa babangu Mzee Alfani pale. Gesti zote pale zimejaa, zote zimejaa mwaka mzima. Ukipata hela ukajenga gesti pale, wewe una hakika wa wateja. Lakini nimemsikia DMO, na ni bahati mbaya hayupo nani, afisa maendeleo ya jamii. Je, tatizo lile tunaliacha? Yani what I was expecting here, tupate ufumbuzi wa lile tatizo. Tunaacha liendelee? Wale watoto wa kike mpaka sasa, kama anasema Mzee Mbogo, mpaka kuna mtu hawajaja, watoto wadogo kabisa wako pale. So sio swala la kwenda kuwachoma sindano waendelee kufanya uzinzi wasipate magonjwa. Hapana. Shida yetu tunachotaka lile tatizo lifanyeje? Lisiendelee. Yaani ndugu zangu, kwa sababu tu nyinyi hapa, mimi ambao ndio kwetu pale naenda kula ugali kwa baba pale usiku, unaumia wale watoto wa kike pale. Akienda chumbani pale ni shilingi 2000, 3000. Ndio biashara iko pale. Sisi manispaa tunaiachaje iendelee? Tunaiacha kwa sababu sio watoto wetu, si ndio? Tunaiacha kwa sababu sio watoto wetu, lakini watoto ni watoto wa Mpanda. Hapa mchukulie uamuzi, tufanyie kazi. Leo watu wanalalamika, watu wanalalamika pale. Mmoja hapo ni babangu, ni mzee wa miaka 92, lakini analalamika. Sasa nawaona. Nilikuwa naomba mliangalie vizuri. Sasa mambo kama hayo wataalamu ndio mtusaidie. Wewe afisa mipango sio mtu wa kukaa ofisini, ni mtu wa kupita kwenye kata kukagua miradi ukishirikiana na waheshimiwa madiwani.